Okay, up to the next one. Na hii hapa ni Harmonize News. Kama ulikuwa utambui, basi Harmonize ni moja kati ya star ambaye kwa hivi sasa amekuwa na mabadiliko ya hapa na pale katika kipindi ambacho basi amekuwa nje ya mahusiano yake. Basi Harmonize sometime amekuwa akiwa kama DJ kwenye sehemu mbalimbali, katika sehemu za starehe. Basi Harmonize anapokuwa ame pull up katika sehemu za club au katika sehemu ambayo yuko nyumbani na DJ 7, basi huwa sometime anachukua muda wake mwingi sana kuplay nyimbo za wasanii tofauti tofauti, na ni mzuri sana katika kufanya mixing. Katika stage Harmonize pia huwa anakili kwa nafasi yake, yani kwa kipengele hicho basi Harmonize huwa anajitahidi kwa nafasi yake, yani kama ni asilimia basi kwa asilimia zake mwenyewe ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa amemjalia. Hata pia katika DJ pia humu basi anakuwa kwa asilimia zake ambazo Mungu anakuwa amemjalia, kwani ni kitu ambacho ni cha kipekee sana kwa mtu kuweza kuplay part zote mbili, yani uwe DJ na lakini pia uwe tena kama msanii, yani ni kitu ambacho ni baraka za Mwenyezi Mungu. Bado tena katika swala pia la michezo yani na burudani, swala la mpira pia Harmonize yupo vizuri. Ukifuatilia katika uandishi ndio usiseme, kama nyimbo ambayo ameitoa pamoja na Nandy the African Princess, basi utagundua kabisa Harmonize ni kama alizaliwa kuja kuifanya hii biashara ya muziki au alizaliwa kufanya sanaa, yani sanaa yeye kwake inamkubali. Kuja kwenye mpira unamkubali, kuja kwenye mziki ndio usiseme, yani mpaka DJ ndio usiseme. Sasa basi hiyo ni moja kati ya video ambayo nimejaribu kuwekea kwamba akiwa ana play au akiwa kama DJ katika moja ya sehemu ya burudani. Basi bana, mimi sina la ziada kwa muda huu, ni Harmonize News. Bye bye for now.